Tuje kwenye upande wa hapa kati, kuna maneno yalitokea na kuna baadhi ya sauti zilisikika za wachezaji ambao wanaaminika kuwa Yanga kwamba GSM waliahidi shilingi milioni 200 endapo Yanga itamfunga Simba, na Yanga walimfunga Simba na GSM walitekeleza, lakini swala likaja kwamba mgawanyiko, wachezaji wakawa wanaona wengine wamepata kidogo, wengine wamepata kubwa. Wanasema waliocheza walipata milioni 10 na kuna hapo walipata milioni 3 3 ambao inasemekana walisononeka. Utaratibu ukoje? Ni kweli mgawanyo ulikuwa hivyo? Lakini pili, makubaliano yaliingiwa kabla ya mchezo kwamba wachezaji atakayecheza itakuwa hivi na asiyecheza itakuwa hivi.
Nafikiri kuna haja kweli ya kuclarify hiki kitu na tumekisikia hata sisi. Sisi kama wadhamini tuna nafasi yetu ya kucheza katika matokeo, kwa maana ya kwamba kama tunaahidi bonus, na tumekuwa tukiahidi bonus na tumekuwa tukizitekeleza kwa muda mrefu sana. Tukumbuke bonus zetu tumeanza kuzifanya toka mwezi Novemba mwishoni mwaka jana 2019, na hatujawahi kusikia malalamiko yoyote ya bonus hizo, na zimekuwa zikigawiwa kupitia kwa msemaji wetu na captain au saa nyingine assistant captain, na kukabidhi mzigo ule ambao tumekuwa tukiuahidi. Kwa hiyo swala la ahadi hatujawahi kuenda kinyume na ahadi zetu, hilo la kwanza. Na sio mechi yetu, mechi zote Yanga wameshinda kuanzia mwishoni mwa mwezi Novemba mpaka hivi tunavyozungumza. Mechi zote walizoshinda Yanga hawana deni hata la shilingi moja kutoka kwetu katika upande wa ahadi ya bonus. Sasa turudi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Sisi kama wadhamini tuliweka ahadi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya mechi hiyo ya Simba na Yanga. Na ahadi hiyo ilikuwa ni winning bonus, kwamba timu itakayoshinda itapata milioni 200. Sisi kwetu tuna define vipi winning bonus? Winning bonus ni njia rahisi tu ya kudefine kwamba timu iliyocheza imeshinda. Matokeo yoyote 1-0, 9-0, 10-0. Kwa hiyo hilo la kwanza lina define kwamba hiyo ni winning bonus. Amount hiyo itatoka kama tulivyoahidi. Lakini la pili, kuna kitu kinaitwa winning team. Klabu ya Yanga ina wachezaji wengi sana na wengine huwa ni sehemu ya registration, kwa maana wamesajiliwa kucheza kwenye ligi husika, na kuna wachezaji wengine ambao wapo kwa mkopo wako nje. Lakini pia kuna winning team. Tukisema winning team tunamaanisha timu iliyoshiriki kwenye ushindi. Timu hiyo ni ipi sasa? Mwalimu Luc Eymael amekuwa na utaratibu wa kutengeneza squad ambayo inashiriki kwenye mechi husika. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga anaweza kuwa na wachezaji 26 kwenye kambi yake. Hao ndio wachezaji watakaoshiriki kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo wachezaji hao ndio watakaoshiriki kwenye mechi husika. Na kama timu ikishinda, tulishatengeneza utaratibu huko nyuma kwamba timu ambayo iko kambini ndio itakayopokea thamani ile ya ushindi, kwa maana ndio winning team. Sasa mgawanyo ulikuwa vipi? Mgawanyo ulikuwa tulitoa ahadi ya shilingi milioni 10 kwa kila mchezaji atakayecheza kwenye mechi ya Simba na Yanga na akafanikisha ushindi. Kwa hivyo katika ile amount ya milioni 200, 140 ilikwenda kwa wachezaji 14 waliocheza, ambao wachezaji 11 ambao walicheza katika kikosi cha kwanza na wachezaji watatu walioingia kama substitutes. Tunakumbuka Kevin Yondani aliingia dakika za mwisho kabisa, lakini ahadi yetu ilikuwa mchezaji aliyecheza na Kevin ni ushuhuda tosha wa kwamba alicheza dakika chache, lakini kwa sababu alicheza alipata same amount kama wenzake walioipata. Kwa huo ndio ulikuwa mgawanyo wa kwamba wachezaji wote waliocheza watapata milioni 10 na hakuna mmoja ambaye amepunguziwa hata shilingi moja. Lakini baada ya hapo ilibakia kiasi gani? Kilibakia kiasi cha milioni 60, na kiasi hicho milioni 10 ilikwenda kwa mwalimu mkuu, kwa hiyo ikabaki 100, ikabaki 50, na hizo 50 ziligawanywa kwa wachezaji wanne ambao walikaa bench, wachezaji 6 ambao walikaa jukwani, na wachezaji na technical bench yenye walimu 9 ukimtoa Luc Eymael. Kwa hiyo hao walipata mgawanyo wao wa 2.5 kila mmoja, na wengine wakapata 3.75 ambao ni kocha mkuu sana wengine. Kwa hivyo mgawanyo ulikwenda kama tulivyoahidi. Sasa kwa wachezaji ambao walikuwa nje ya camp, kwa mfano mchezaji mmoja ambaye alisikika sauti yake hakuwa kambini kabisa, na mchezaji huyo sio tu kuwa kambini, hakuwa hata Dar es Salaam, alikuwa kwao Zanzibar. Sawa. Na mchezaji huyo hakuwepo kambini. Kwa hivyo mwalimu ana define winning team kwa timu ambayo ilikuwa kambini, ambayo inajengwa na wachezaji 26, na wachezaji hao wote walipata fungu lao kama tulivyokuwa tumekubaliana. Kwa hiyo sidhani kama kuna point yoyote ya kudiscuss hapo. Kama kuna mchezaji ambaye hakuwa kambini, sio mechi hii tu, hata mechi za nyuma ambazo tumekuwa tukitoa bonus, wachezaji hao hawakupata mgao wao, na hawaupati kwa sababu ya makubaliano ambayo yalifanyika jointly kati yetu sisi wadhamini, kocha mkuu, makapteni na wachezaji wenyewe. Yeah.
Kwa hiyo linafahamika.
Very clear. Sio leo wala jana. Wachezaji ambao hawajawahi kuwa kambini katika mechi husika huwa hawapati bonus. Na hayo ni makubaliano ya kwao wenyewe kwamba hatuwezi kulipa squad nzima. Kwa mfano nitakwambia kuna mchezaji kama Dickson, anaitwa nani? Daudi, somebody Daudi. Ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga lakini hakusajiliwa katika kipindi hiki cha msimu huu, lakini yupo kambini. Yupo katika squad ya Yanga. Kuna mchezaji kama Maadhi, ni mchezaji wa Yanga lakini yuko injury, hayupo katika squad ya Yanga. Na kuna wachezaji wengine ambao wametoka kwa mkopo. Wachezaji hao wamesajiliwa na klabu ya Yanga, ni wachezaji kweli wa Yanga, lakini hawapo kwenye squad. Je, wachezaji hao pia wapate bonus? Kwa hapana, tulikubaliana wote kwa pamoja jointly kwamba winning bonus inakwenda kwenye winning team. Na definition ya winning team ni timu ambayo iko kambini. Kwa hiyo kumekuwa kuna alteration kwamba leo kuna mchezaji hatakuwa kambini, atakuwa mwingine. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine pia hawakuwepo kambini katika mechi zilizopita, hawakupewa ule mgao na hujai kuwasikia wakizungumza, kwa sababu ni sehemu ya motivation. Na mwalimu anaifanya hii kutengeneza winning team na kuifanya timu kuwa kambini kwa specific type of players kwa sababu ya kuongeza morale, kwamba mchezaji huyu akijua kwamba nitakuwepo kambini wakati wote anaweza siwe katika morale. Kwa hiyo mwalimu anatengeneza kikosi ambacho kimefanya vizuri mazoezini kiende kwenye mechi husika kwa kuweka kambini. Kwa wachezaji wote wanakuja kufanya mazoezi pamoja, lakini wale ambao mwalimu amewachagua kutokana na performance zao ndio watakwenda kukaa kambini. Kwa hatuwezi kuwa na zaidi ya wachezaji 32 kambini. Tuna wachezaji 24 mpaka 26, inategemeana na ukubwa wa mechi. Na ndio hao ambao wanakwenda kupewa winning bonus timu itakaposhinda.
Mpango wa GSM sasa ukoje kwenye ni kit supplier wa Yanga tunafahamu, lakini je, ameongeza mkataba na kwa kutumia nembo ya Yanga, labda kuna bidhaa gani nyingine ambazo tutegemee kuona wakizalisha labda?
Kwa mkataba ambao unakwisha mwaka 2019 2020 tulikuwa ni wasambazaji, watengenezaji na wasambazaji wa jezi, na baada ya kufanya biashara hiyo kumekuwa kuna mahitaji mengine mengi ambayo yamekuwa yameonekana kama ni potential kwa ajili ya maslahi mapana ya club pia. Na maeneo hayo ni kwa mfano watu ambao wanataka scarf, wanataka t-shirt za kawaida, wanataka form 6 polo t-shirts, kuna watu wanataka tracksuit, kuna watu wanataka key holders. Kwa hiyo tukaona na tulikaa na uongozi wa Yanga tukasema tuna haja ya kuongeza mapato klabu yetu kupitia hizi product ambazo tunaweza kuzitengeneza. Kwa hiyo tumesaini mkataba na klabu ya Yanga ambao utaanza msimu wa mwaka 2020 2021 ambao tumeutem kama merchandise. Ni mkataba ambao utatupa sisi fursa ya kutengeneza product nyingine zaidi ya jezi, na product hizo zitakuwa zina nembo ya Yanga na zitaingia kwa ajili ya kuwanufaisha mashabiki wa Yanga na club kwa ujumla. Ni mkataba wa mwaka mmoja. Ndio.
Kwa nini mmekuwa mkiingia mikataba ya muda mfupi mfupi?
Mikataba hii inapaswa kuwa ni ya ushindani. Ukiingia mkataba wa merchandise haupaswi kuwa ni kit supplier kwa miaka 20, kwa sababu klabu ya Yanga inahitaji kupata mapato zaidi. Kwa hiyo kama anatokea mtu ambaye ni competitor wa kwetu ambaye anaweza kutengeneza vitu vizuri kuliko sisi na akainufaisha Yanga vizuri, basi mtu huyo pia apate nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo kwa maslahi mapana ya club hatupaswi kusaini mikataba ya muda mrefu. Ukifanya hivyo una uwezo wa kutengeneza nafasi, una uwezo wa kuzuia nafasi za watu wengine ambao wanaweza kuletea maslahi club zaidi au wakatengeneza product nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana mikataba hii inakuwa mifupi na ni ya kushindaniwa, kwamba leo tumeshinda sisi, mwakani akitokea mtu mwingine anaweza compete na sisi akafanya vizuri kuliko sisi, why, kwa nini asipewe nafasi? Kwa hiyo hatuhitaji domination kwenye club kwamba lazima tusaini mkataba wa miaka 10, kwa sababu tutafunga fursa kwa watu wengine ambao wanataka kufanya biashara na Yanga.
Swali moja la mwisho. Wakati hapo kati ilivyotokea sintofahamu labda tofauti ambayo ikaaminika GSM sio inaingilia majukumu ya viongozi, si GSM hivi, na mkatangaza kwamba kwa sasa tutakuwa tunatekeleza romo kwenye mkataba kabla baadaye kukaa chini na kuzungumza ya kuisha. Moja kitu ambacho kinalalamikiwa ni kwamba inasemekana mkataba wenu ulikuwa unasema mtakarabati jengo la Yanga, lakini baadaye mkasema pesa za usajili, pesa za ukarabati wa jengo la Yanga mmefanyia usajili. Ukweli ukoje?
Hakuna ukweli hapo. Sehemu ya mkataba wetu ilikuwa inatufanya sisi tutengeneze duka kwenye klabu ya Yanga na sio kufanya ukarabati wa jengo zima. Ukarabati wa jengo zima, nafikiri wewe unaweza kuwa shahidi zaidi, ile jengo ukiliangalia linahitaji huge investment. Sio tu kwamba ukifanya biashara ya jezi unaweza ukatengeneza profit ya kwenda kufanya renovation ya jengo lote, hapana. Mkataba wetu ulikuwa ni kutengeneza, kukarabati eneo na kutengeneza duka La club ambalo litakuwa pale klabuni. Na tuliona hiyo ina maana nzuri tukifanya biashara ambayo ina product nyingi zaidi. Kwa hiyo huenda mwaka huu tukatengeneza duka pale klabuni, kwa sababu katika hali ya kawaida jezi peke yake huwezi kufanya biashara ikaenda, kwamba leo ufanye setup ya duka kwenye klabu ya Yanga kwa kuweka jezi tu peke yake. Kwa hiyo huenda mwaka huu kwa kuongeza product tuliona inaweza kuwa na thamani zaidi ku set up duka klabuni, kwa sababu mtu anaweza akaja akawa na range kubwa ya product ambazo zinapatikana pale. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu tutakuwa na duka klabuni kwetu pale. Ndio.
Mwisho, labda kwa upande wangu nimemaliza, labda kama kuna kitu ulitaka kuongea sijakuuliza chochote.
Niseme tu katika project ambayo tunaielekea transformation, tunaomba tutakapokuwa tayari tutakuja mbele ya wananchi, wanachama wa klabu yetu na wapenzi, na kuielezea vizuri project hii ya transformation. Na kama tunavyosema, klabu yetu ya Yanga mwekezaji ni mwananchi. Tunataka kweli mwananchi akawe mwekezaji kwenye klabu yake, na utaratibu ambao tutakuja nao utatufanya tuwa engage wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya maendeleo ya klabu yao. Kwa hivyo inshallah, Mungu akijalia, tutakuja kwenu kwanza katika hatua ya kwanza ya kusaini mkataba na wale ambao tutakokuwa tumewachagua kwa ajili ya kufanya nao kwa project ya transformation. Lakini la pili ni kutengeneza mfumo ambao utakuwa ni imara zaidi, utakaofanya klabu yetu sisi isimame kwa miguu yake miwili bila kutegemea zaidi sponsors kutoka nje. Kwa hivyo hiki kinakwenda kumfanya mshabiki wa klabu ya Yanga kwanza kuwa involved na timu yake, lakini la pili kuleta maendeleo kwenye klabu yake kwa kuwa memba halisi ambaye anaweza kuchangia mapato ya klabu. Kwa hivyo inshallah tutakuja kwenu rasmi na mradi huu na details za kutosha, na watu ambao tunaenda kuwapa kazi hii ni watu ambao they're very competent. Wameweza kuzifikisha klabu kubwa duniani kwenye maendeleo na wameweza kuzifanya klabu hizo kusimama zenyewe. Kwa hivyo tunawaamini, lakini la mwisho tutasaini mkataba na klabu mojawapo katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Vilabu hivyo wote tunavifahamu vimefanya vizuri sana. Tutasaini mkataba na klabu mojawapo ambayo klabu hiyo itakuwa ni very close football club na Yanga kwa ajili ya maendeleo ya kwetu hasa, kwa sababu wenzetu wameshafika mbali. Kwa klabu hiyo kubwa tutakuja kusaini nao mkataba na itatusaidia zaidi pia kwenye transformation hii ambayo tunaielekea kwa kutupa knowledge katika kila idara za vilabu hivyo.